Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini kwa sababu kuna kitu nataka niseme. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 9 kutoka mstari wa kwanza utasoma hiyo sura nzima mpaka mstari wa mwisho kabisa ambao ni mstari wa 27. Ukisoma pale kuna kitu ambao unaweza ukapata, lakini unaendelea ile sura ya 10 mstari wa kwanza. Ukienda kwenye sura ya 10 mstari wa kwanza kuna kitu utakipata ambacho kinazungumza, ni story ya huyu jamaa bado inaendelea, ambaye nitaanza kuisoma kutoka sura ya 9 nitaielezea. Sema amina. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli. Huyu jamaa baba yake alipotelewa na huyu jamaa alikuwa ni mtu mkubwa kwa sababu alikuwa na power. Sema power. Alikuwa ni kama mtu wa vikosi kwenye serikali. Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alipotelewa na punda. Wakaenda wakizunguka kutafuta punda. Sema punda. Wakatembea wakitafuta punda, hawakupata. Wakauliza kila kona, hawakupata punda mahali wameketi. Sema Mungu aliwaficha kwa sababu fulani. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu alificha punda kwa sababu fulani ambaye tutaijua baadaye. Wakatafuta punda hawakupata. Wakatafuta punda nchi nzima, wakatembea Tanzania, wakapiga simu mpaka Kenya, Uganda, Congo, Rwanda and wherever in the world, mahali walikuwa na mawasiliano ya simu, waliwapigia simu. Na nitazame vizuri, tutaenda tutajua kwa nini punda walifichwa. Nisikilize mpendwa, walipotafuta hawakupata. Siku moja walikuwa wanatembea, Biblia inasema ya kwamba mtumishi wake akamwambia, bwana wangu, tutazunguka mpaka lini? Tumetembea kila mahali hakuna, na nyumbani hakukaliki, maana punda wameondoka. Punda ni nini? Punda ni kile kitu kinakusaidia kubeba mizigo. Punda ni msaada. Punda ni kile unatumia kwa ajili ya faida. Sema faida, sio hasara. Huwezi kuwa na punda ukawa na hasara, because ukiwa na punda utabeba unga, ukiwa na punda utabeba maji, ukiwa na punda makatusuta labasa. Akamwambia punda ni wa muhimu sana, acha tuende bonde la maono tukatafuta punda wetu, acha tuende bonde la maono tukatafute punda, kwa maana hapa nimesikia punda wanaweza wakapatikana. Sema punda, sema punda wanapatikana hapa, sema punda wanapatikana. Aya, unajua kuna mtu amwangalie jirani, mwangalie jirani, mwambie punda wanapatikana hapa. Akamwambia kwamba tuende tukaangalie kwenye mji ule walipokuwa wanatembea wakiwa kwa barabara. Akamwambia kwamba nina kumbukumbu moja ya kwamba katika ule mji kuna mtu wa Mungu. Sema mtu wa Mungu, sema mtu wa Mungu, sema mtu wa Mungu ambaye ni muonaji. Kwa maana zamani zile mtu ambaye anaitwa sasa nabii, zamani aliitwa muonaji. Kwa maana akatuonea vitu vyetu. Kuna mtu anaweza akajua punda wetu ameenda wapi. Kuna mtu anaweza akaona ya kwamba hii shida yangu kwa nini niko nayo. Kuna mtu anaweza akaona ya kwamba kwa nini kivaa nguo hata sipendezi. Kuna mtu anaweza akaona kwa nini kikula tumbo yangu hata sinenepi. Kuna mtu anaweza akajua hii shida. Hebu tuende huko. Walipokuwa wanajadili, jamaa likasema kwa sababu nimechoka. Gusa jirani yako mwambie hata kama umechoka, Mungu anaweza fanya njia. Mwambie hata kama umechoka, Mungu anaweza fanya njia. Akamtumia mfanyakazi. Mfanyakazi ni kale kama mtu kanatumwa, nenda kuja hapa, kuja sasa, anakuja, enda, anaenda. Huyo ndiye anaitwa mfanyakazi. Leo anatoa ushauri utakaosaidia mfalme. Sikiliza nikwambie, kuna mtu mwingine umekuja hapa, lakini hukujaja peke yako. Kuna mtu alikwambia bonde la maono kuna muujiza, go and try there, enda kajaribu pale. Kuna mtu alikwambia kajaribu. Kuna mtu alikwambia nenda. Hauwezi tu ukajua tu hivi hivi. Kuna mtu alikwambia nenda. Uliza jirani yako, nani alikwambia nenda? Mwambie najua ni yule partner wako. Najua ni yule mtu alisikia shida yako. Wale watu wanasikiaga shida yako, na ndio sio kila mtu unaambia shida yako. Saa nyingine tu unaweza ukatulia, Mungu akakuinulia kama mtu Akaleta mtu. Unajua Zaburi ukisoma kitabu cha Isaya 46:11 anasema nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu. Nimesema na mimi kusudia. Tafsiri yake ni kwamba wakati umelia kwa nyumba unahitaji msaada, Mungu anakutumia mtu atakayetimiza ndoto yako. Hauwezi tu kukaa hivi hivi, lakini watu wamebaki wakilalama, hawataki kuitisha Mungu. Itisha Mungu akuletee msaada. Anaweza inua hata huyu umekaa naye hapa muda mrefu, akaleta msaada kwako. Shout fire. Huyu jamaa akamwambia Sauli, usihangaike sana, kuna mtu nina habari zake. Sema mtu nina habari zake. Sema nina habari na mtu mmoja. Sema nina habari na mtu mmoja aliyebeba muujiza wangu. Nina habari na mtu mmoja ambaye anaweza beba na muujiza wako. Aya, piga tano tano moja ya mtu. Kuna tano. Inua mkono hivi mzee. Huku mjini utajifunza mambo mengi. Sema fire. Biblia inasema ya kwamba akamshauri akamwambia kuna mtu wa Mungu anaweza akatusaidia ndoto yetu ikatimia, punda zetu akapatikana. Walipokuwa na shauriana wakaulizana. Sasa yule akauliza, unataka kweli tuende? Una nini kwa mfuko? Na kwa desturi ni kwamba if you want to go to meet with the prophet, lazima uwe na kitu kwa mfuko. Wasienda tu. Hodi nabii, unajua mimi niko na shida. Yeah, you have shida, lakini weka pale kwanza. Ndio unajua Gehazi, wangapi wanajua Gehazi? Wangapi wanajua Gehazi? Gehazi unajua kazi yake ilikuwa ni kubeba pesa. Na ndio hata wakati ule akapokea ukoma kwa sababu alikuwa anapenda pesa. Unajua Yuda Iskariote alikuwa ni nini? Kazi yake ni nini? Kushika pesa. Na ndio alipoona pesa akashikwa nayo. Vipande 30 promotion. Yesu alikuwa analipa shilingi 1000. Hapo hapa anapewa 30,000. Aya. Unajua, acha nikwambie, nabii anakuaga na watu wa kushika hela. Na hata hapa kanisani kuna watu wanashika hela. Wapo? Wapo watu wanashika hela. Mtu anashika hela asimame nione kama kweli mumejipanga. Unaona sasa kuna bwana watu wanashika. Unakuja hapa unaona huyu mtu, unaambia nataka kuona nabii, unaweka hapo kitu. Sasa anakuja na mzigo. Ni mzigo gani? Ni mbuzi. Unasema je, nataka kuona nabii. Nataka kuona. Sasa sio unakuja umesimama namna hii. Shuka chini. Hizo lako unajifanyaga wewe ni mkubwa kuliko wote. Na hiyo ukubwa yako, jeuri yako ndio ilisababisha Sauli akanyang'anywa ufalme. Jeuri. Kisa na mkaza akikohoa wote wanaitika. Sema fire. Akapokea ushauri. Lakini kukawa na kasoro moja ambayo inaitwa sadaka. Yule mtumishi wake akamwambia, hapa niko na mkate na vipande ya shekeli, niko na nusu ya shekeli. Sema nusu ya shekeli. Sema nusu ya shekeli. Nusu ya shekeli ikasababisha jamaa waweza kwenda kuona nabii, wakaona sasa wanaweza wakaona because wana kitu kwa mkono. Wana nini? Wana kitu. Wakaulizana pale kwenye mstari wa 7 9 7. Wakaulizana kwenye 6 9 6 pale wanaulizana tunaenda na nini? Walipopata majibu wakaanza kutembea. Walipofika walimkuta jamaa alikuwa kwa maombi anaomba. Makatosotolobosaka itarabasatolobosaka. Bwana akamwambia kuna mtu anakuja na uje huyo anaingia hapo, ana shida yake kabisa, lakini huyu mtu mimi nimechagua. Sema huyu mtu kachaguliwa. Sema kachaguliwa. Anasema ya kwamba huyu mtu amechaguliwa. Jamaa lilipotoka kwenye maombi likakutana naye, kamuuliza habari yako, habari yako, uko na shida gani? Punda anapotea. Ah, wewe nyamaza, mambo ya punda nini? Tulia wewe, tulia, tulia. Mstari wa 10 anasema Bwana akamwambia Samueli, chukua kichupa cha mafuta. Hii mambo yake ya punda mimi sijaagiza. Niliwazuia punda kwa sababu maalum. Nilizuia punda maana nilitaka ili yakuja kwenye mikono yako, na pia niliyeinua kwenye nchi ili upate kumtia mafuta apate kuwa mfalme katika Israeli. Akawa mfalme wa kwanza, akawa mtu wa kwanza. Ninataka Mungu akainue mtu hapa, amfanye mtu wa kwanza, amfanye mtu wa kwanza katika nyumba yao, katika familia yao.
Mtu wa kwanza, somebody simama, sema yeah.
Aliyesimama ndiye aliyepokea, walioketi wamezeeka. Kwa hiyo hawana faida ya kupokea kuwa wa kwanza. Sema fire.
Jamaa akachukua kichupa,
Ndio hata kichupa kikiwepo hapa. Ni kichupa, sema chupa. Lakini Nabii Elisha anatumiaga mafuta ya pembe, sema pembe. Siku ukiona utaweza kimbia au ukatulia kama wewe una akili ya Mungu. Mwenye akili ya Mungu hawezi kimbia. Sema fire. Nimeitwa kwa kazi mbili. Kazi ngapi? Nikutoe kwa shida. Alafu ya pili, kama huduma yako imezuiliwa, nikumiminia mafuta kuimprove hiyo huduma, kuidhihirisha. Sema amina. Wewe kama wamekuwa wewe njoo. Kuna kijana wangu alikuwa akuja leo, sasa sijui nini imezuia. Angekuja angekuambia walimuua. Walipomuua nikakuta nikamiminia mafuta, amefufuka. Akisimama hapa mimi sina kazi. Unajua kuna saa nyingine ni sawa na wale mnakuwa walimu, baadaye kuna siku inafika unakutana na mtoto yule umemfundisha. Ukimfundisha akifika mara, sasa mimi naenda nikafanya wakati mwana mwanafunzi wangu hapa. Kwa hiyo kama mwanafunzi wako yupo huna kazi, yeye anafanya kazi badala yako. Sema amina. Nisikilize mpendo, nikwambie kuna kitu nataka niseme na mtu.
Akachukua kichupa akammiminia huyu Sauli mafuta, kisha akamwambia, Bwana amekutia mafuta uwamiliki Israeli, uwe juu ya watoto wangu, uwe juu ya nyumba yangu Israeli. Bwana amekutia mafuta.
Unajua, acha nikwambie, yule jamaa akawaza akasema, mimi natafuta punda, alafu huyu ananiambia maneno mengine hata sijui.
Mimi natafuta nini? Natafuta punda. Uliza mwenzako unatafuta nini? Mwambie mwenzako unatafuta nini? Jamaa anatafuta punda, lakini Mungu anaongea kitu ingine tofauti. Pamoja na kwamba unatafuta punda, lakini mimi nilikusudia usione punda, nilizuia wale punda mahali ili ukuje kwa nabii wangu niliyemuinua akutie mafuta, nikutume kwenye kazi mpya ambayo hujawahi kuitarajia. Kazi mpya. Ambia mwenzako kazi mpya. Ambia mwenzako kazi mpya. Bwana anateua mtu mmoja katika ibada ya leo. Yuko mwanamke na mwanaume ambaye Yehova amemteua leo katika ibada hii ili aweze kupata kazi mpya, ili aweze kupewa cheo kipya. Wa leo kuna mtu anapata promotion, kuna mtu anapata promotion. I don't know which promotion you get today, but I know one thing: our God is a God of promotion. Mungu wetu ni Mungu wa promotion. Mungu wetu ni Mungu anayeweza, anaweza kutenda mambo makubwa yale ambayo hujatarajia aliweza kuyatenda. Mwanamke mmoja anaitwa Sara hajajua ya kwamba hata miaka 90 utumbo unaweza ukakaa vizuri ukapata mtoto. Wakati wa Bwana ukifika, Mungu anakuletea mtu atakayesema neno, maisha yako ibadilike. Na ndio Mungu amenituma leo kwa mtu mmoja, mwanamke na mwanaume aliwepo katika hii nyumba, nimwambie Bwana ameachia promotion kwenye maisha yako. I don't know ni kwenye ndoa, I don't know ni kwenye uchumi, lakini kuna mtu anapokea promotion. Nilipokuwa nimetulia, ninauliza Bwana, ninaenda mbele ya watu wako, ni kitu gani unataka kuongea nao? Akaniambia go to promote them. Ninaenda kuwainua, ninaenda kuachilia vile vitu havijatarajiwa. Kuna vitu havijatarajiwa, kuna kitu hujawahi kuota ndoto kwamba iko siku itatokea. After today, baada ya ibada hii, hiyo mambo inaenda kutokea. Kuna mtu amekaa mbali muda mrefu, anaenda kutafuta leo, anaitafuta laini yako. Kuna mtu ulitarajia akupeleke kwenye maono yako, akutimizie ndoto yako, lakini akakwambia sifanyi, akakwambia siwezi, akakwambia sitaki, alikupiga mpaka na mateke, amekatalia huko. Mungu anaenda kugeuza kile kimekataa, kile ukijui kinaenda kuja kwa maisha yako. Kuna mtu ninaongea naye hapa, kuna mwanamke ninaongea, kuna mwanaume ninaongea naye, yuko.
Mtu hapa leo, kama kuna kamba ambazo zilifunga miguu yako hazikupi kuendea mafanikio, after this service today, baada ya ibada hii, hiyo kamba utaona ikikatika. Kuna mtu unaweza ukaniambia, nimewekelewa miguu, nimeombewa sana, lakini sijaona kitu. Hata kama umeombewa na hujaona chochote, my God promised me, Mungu wangu aliniahidi ya kwamba kuna mtu leo, yuko mtu leo, hata unanitazama kwa mtandao, ninasema kuna mtu Mungu anapatia promotion, Mungu anapatia promotion. This month of mercy, it is the month of promotion. God is going to promote you. Mungu anaenda kupromote. Kuna mtu anataka hatua mpya, kuna mtu anataka hatua mpya, kuna mtu anataka hatua mpya. Ninasema hiyo hatua, hiyo hatua na zingine zile ambazo hujataka. Kuna vile hujawahi fikiria, kuna vile hujawahi kuwaza, lakini Mungu anaenda kutenda. Hata mtu mwingine unaweza fikiria ukasema, mchumba wangu hajawahi kunipenda. God is going to make love. Mungu anaenda kutengeneza upendo. Mungu anaenda kutengeneza upendo. Mungu anaunda vitu ambavyo umewaza ukasema, mimi niliachwa, sina matarajio ya kuvuka tena, sina matarajio ya kuenda tena, lakini Mungu anainua hatua yako, anaipigisha hatua, anaipigisha hatua. Kuna watu walikuzuia wakasema kwenye familia ya kwenu hakuna jambo hili kutokea, hakuna watu kuolewa, hakuna watu kuoa, hakuna watu kufanya. Kuna watu wanaanza vitu kwa maisha, unaanza inakufa, unaanza unaanguka. Kuna mtu mmoja, Yehova Adonai, anabadilisha maisha yake, anainua maisha yake. Somebody say fire.
Ai, si kama unaelewa. Hujanielewa. Hujanielewa. Ile anointing Mungu amenipa leo ni anointing ya ajabu sana. Angalia mwenzako vizuri. Mwangalie kuna anointing, mwambie kuna anointing. Mwambie kuna upako. Mwambie kuna upako. Mwambie kuna upako. Nataka mtu ambaye anataka promotion. Kamata sadaka yako, kimbia naye hapa sasa hivi. You need a promotion. Vile vitu hujawahi kuwaza, vile vitu haujui hata kwamba vitatokea. Shika sadaka yako, kimbia hapa. Unajua nikiwa ninaongea nilitaka uje hapa sasa hivi. Nilitaka uwe umeshafika. Nilitaka uwe umeshafika. Kamata, kimbia naye hapa.
Ninatamka kwa mwanaume na mwanamke, let it weka hapo chini ya miguu yangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninasema itimie kwako. Waliokuwa wamekuzuia wakasema hautatoka, wakasema hautasimama, hayo maneno yao leo yamefutwa. Waliozuia kwenda kwako, waliozuia kwenda kwako hawatakushika tena, hawatapata nafasi. Leo wameondolewa. Unaona haviwezekani, haviwezekani, leo inaenda kuwezekana because my God, Mungu wangu ameniagiza akisema ya kwamba katika ibada ya leo yako mambo yanatokea, yako mambo yanatokea, kuna mambo yanatokea, kuna mambo yanatokea. Kuna mtu huyu anaitwa Sauli alikuwa anatafuta punda. Kuna kitu unatafuta kwa maisha, kuna kitu unatafuta, lakini Mungu anaweka kitu kingine ambacho hujatarajia. Umekuja hapa unaumwa, lakini Mungu anaweka baraka. Umekuja hapa na shida ya ndoa, lakini Mungu anatengeneza. Kuna kitu kingine kinatengenezwa, uzao wa tumbo lako. Ninasikia katika ulimwengu wa kiroho kuna mtu watoto wake wanamtesa, kuna mtu watoto wanakutesa, watoto umewazaa lakini wanakutesa. Mungu anabadilisha kitu leo. Hata umewaza ukaona hiyo haiwezekani, lakini naona Mungu akikupa maisha, ninaona Mungu akikupa maisha. Kuna maisha unapatiwa. Hiyo nyumba umekaa ni nyumba mbaya sana, but my God, Mungu wangu leo anakupeleka nyumba nyingine, unaenda nyumba nyingine, unaenda nyumba nyingine, unaenda nyumba nyingine, unaenda nyumba nyingine. Moto moja, simama juu, umwambie Bwana, niko hapa, mtumishi wako, yathibitisha haya kwangu. Ninajua yaliyonenwa hayo ni ya kwangu, wala sio jirani yangu. Mwambie Bwana ni ya kwangu, mwambie Bwana ni ya kwangu. Mungu aliyenituma akakupromote leo, alimpromote Sauli, akupromote na wewe, akupatie kitu ambacho haujawahi kuwaza, kile kitu ambacho haujawahi kuwaza leo ukakipate. Ninasema upate leo, leo ukaipate hiyo hujawahi kuwaza, haujawahi fikiria kwamba itakuja, leo inakuja. I command, nikiwa nabii wa Bwana, Biblia inasema Isaya 43, waachie watoto wangu kutoka miisho ya nchi, nami kama nabii ninaziamuru zitoke pahali zimeshikiliwa, Zimeshikiliwa hiyo promotion yako mahali imeshikiliwa. Kuna watu wanazidisha marefu, kuna watu wanazidisha mapana, unapanuliwa kibiashara, unapanuliwa, unapanuliwa, unapanuliwa kimaisha. Kuna mambo yanaongezwa marefu na mapana. Kuna mtu alifichwa, Bwana anakufichua, watu watakuona. Kuna watu wajue ni nani. God are going to prove you. God are going to establish. Mungu anaenda kukutambulisha, Mungu anaenda kukutangaza, Mungu anaenda kuachilia hiyo neema kwa mtu mmoja. Somebody say fire.
Kuna vitu Mungu anaachilia. Na wanatazama kwa njia ya mtandao. Ninaona Mungu akikupromote. Naona Mungu akipromote. Kuna kitu Mungu anaachia. Hujawahi waza, hujawahi fikiria. You are my viewer. Receive a promotion in the name of Jesus. Usikilize mpendo, ina mikono yako miwili juu. Niko na dakika chache na ndio nimemaliza. Ina tu mikono juu, funika macho. Mungu uliyeniita ulisema hakuna kitu kisichowezekana kwako. Lakini leo umeniagiza kitofauti. Ukaniambia hao watu wote watakuona uso leo, nitawapromote. Nataka kesho watu wakuja hapa na ushuhuda. Na wale watakuja ibada ya jioni warudi hapa na ushuhuda. Mrudi hapa na ushuhuda. Mtu aje hapa na ushuhuda. Mtu aje hapa na ushuhuda. Nataka mtu mmoja ukuje, unatokea hapa, unapita, unashika mkono yangu. Alafu namwambia Bwana nipatie ushuhuda. Nipatie ushuhuda. Kuja hapa, kuja hapa, pita hapa mara moja. Ambia Bwana nipatie ushuhuda. Pita hapa, shika mkono yangu. Ambia Bwana nipatie ushuhuda.
Pita kila moja, pita kila moja. Makatozotoroba. Rimaka pakazoto ria mayata. Shika tu haraka haraka, watu ni wengi. Shika haraka haraka, watu ni wengi. Makataza. Rimaka lozotorobosaka. Rimakazatarobosete makatazatoroboseta. Maroboseteria mayata rabasaka. Marosotoria mayata raba. Makatazatorobosetereba. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Ribashapazatorobo. Katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa damu na nyama. Yehova akupe ushuhuda. Yehova akupe ushuhuda. Ushuhuda utakaoangusha adui yako. Wakati watasikia wakatetemeke, wakati watasikia wakaanguke, wakati watasikia wakaanguke, kwa maana kuna vile waligharamika, lakini our God anaenda kukupromote. Mungu anaenda kukupromote. Ushuhuda ambao utabadilisha historia yako, utabadilisha historia yako, hata historia ya nyumba yako. Watu wengine wakaokolewe, wakatafute Mungu aliyekuinua, wakatafute Mungu aliyekubadilisha, wakamtafute huyo Mungu in the name of Jesus, the Son of the living God. Baba, libarikiwe jina lako litukuzwe, kwa maana hii imethibitika na imekuwa ni yao. Na mtu mmoja asimame nikihesabu hizi namba, nikisema moja unasema fire, na ile hesabu atapiga makofi na vigelegele. 1, 2, 3 kwa sauti, 4,